Ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Nikukaribishe sasa katika sehemu ya 9, simulizi Ndoa ya Mashaka. Ila kabla tujaendelea na sehemu ya 9, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumepita katika ile sehemu ya 8. Katika sehemu ya 8 tuliona pale ambapo Diana alikuwa akimsubiri pale Baraka kwa ajili ya kuja kutoa mahari pale nyumbani kwao, lakini mwisho wa siku tukamuona Baraka akiwa ameingia mitini, na sasa Diana alikuwa amejifungia chumbani kwake na alikuwa akilia kwa uchungu sana, kwa sababu alihisi kwamba Baraka alikuwa amemfanyia jambo ambalo alikuwa zuri kwake. Sasa nini ambacho kiliendelea, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Kwa Baraka, Diana, Amanda pamoja na ndugu yetu yule Peter, mzee wa kuhitaji haki yake kila muda. Basi ni kukaribishe sana. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya huo unapata simulizi zetu kwa wakati pindi tu tutakapokuwa tumeziachia hewani. Basi karibu sana katika sehemu hii ya 9, Ndoa ya Mashaka. Karibu sana. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Diana alilia kwa sauti. Hata dada yake aliweza kabisa kusikia na kuingia chumbani kwake kwa ajili ya kumtuliza. Unajua Diana alikuwa na uchungu sana baada ya Baraka kumfanyia kitu ambacho hakutegemea kabisa kama ataweza kumfanyia. Nyamaza mdogo wangu. Nyamaza, nyamaza. Amanda alikuwa akimbembeleza pale Diana. Dada, kwa nini mimi sina bahati? Yaani kumpenda kote huko Baraka ndio anakuja kunilipa hivi jamani. Kwa nini mimi lakini? Diana, pole sana mdogo wangu, ila jikaze tu, kila chenye mwanzo hakiwezi kukosa mwisho, alisema pale Amanda. Sasa wakati wanaongea muda ule, mama yao nao akaingia pale na kuanza kuongea nao, ila moja kwa moja alikuwa akimsema Diana. Diana, umeona hii aibu? Tutasemaje sisi? Tutaweka wapi sura zetu kwa ndugu zetu? Diana, si umeona Baraka wako lakini, alizungumza pale mama yao. Ila ikabidi Amanda amsi mama yake kuwa amsamehe tu Diana, asimseme, maana walizidi kumkandamiza. Mama, kwa sasa natakiwa tumhurumie Diana, alafu letu liwe moja tu. Tutafute Kiswahili cha kuambia wageni ili waondoke, maana hii ni aibu yetu sote hii. Yaani hii sio aibu ya Diana peke yake, bali ni aibu ya familia nzima mama. Mimi sijui cha kuambia. Ila kama wewe unacho, basi nenda kawaambie waende, alizungumza pale mama yake. Basi Amanda akajifikiria kidogo, alafu akaenda kuongea na ndugu zao, ambapo aliwaambia kuwa wakwe zao wamepata matatizo, kwa hiyo hawatoweza kufika kwa siku hiyo. Basi wakaongea pale kidogo na kila mmoja aliweza kutawanyika. Ndugu wale waliweza kuaga pale na kuondoka, ila walionyesha kwamba walikuwa na mengi sana ya kusema kutokana na lile tukio. Basi nyumbani pale alibaki Amanda, Diana pamoja na mama yao, huku akiongea, ila ilionyesha kabisa kwamba Diana hakuweza kabisa kuongea. Alikuwa akilia muda wote, na moja kwa moja alibaki pale Amanda pamoja na mama yake. Muda kidogo Amanda akamuaga mama yake naye aende nyumbani kwake. Wewe usiniletee ujinga mie. Uende wapi muda huu eh? Lala hapa alafu kesho utaenda. Hata hivyo wewe ndio unatakiwa kuwa karibu na mdogo wako kwa sasa, maana naona kabisa kwamba hayupo sawa. Ah, nimekuelewa basi mama. Basi nitaondoka kesho mama yangu, alizungumza Amanda, na alikuwa tayari kabisa kubaki pale kwa ajili ya kumfariji mdogo wake. Hivi Amanda, kwanza unakimbilia nini huko kwako eh? Kama mme wako semesha safiri. Sasa wewe unakimbilia nini huko? Jamani Amanda, wewe unamwona mdogo wako yupo kwenye hali hiyo. Hebu baki bwana mwanangu.
Basi mama yake alizungumza tena. Sawa mama, nitaenda kesho, si nishakwambia lakini. Basi Amanda na mama yake waliagana pale usiku mwema na kila mmoja alikwenda kulala, ambapo Amanda alikwenda kulala na mdogo wake. Amanda alipoingia kulala alifikiri mdogo wake labda amelala pia. Ila alipomwangalia vizuri alimuona kwamba bado alikuwa akiendelea kulia. Alionekana analia sana Diana. Ikabidi Amanda amshtue tena na kuanza kuzungumza naye. Diana, hebu acha hayo mawazo. Acha kujipa simanzi mdogo wangu sababu ya mwanaume. Usiumie. Ni kweli kakutia aibu, ila aibu hii sio ya kwako peke yako bali ni aibu yetu sote. Yaani nyumba nzima tumeingia kwenye aibu hii. Na kuomba mdogo wangu usijipe pressure, umesikia? Alizungumza pale Amanda na Diana alimwangalia pale dada yake kisha akamuuliza, hivi dada, mimi ni mbaya sana eh? Diana, nani amekwambia kwamba wewe ni mbaya? Wewe ni mzuri sana. Hey, achana na huyo Baraka ambaye atambui thamani yako. Kuna siku utampata ambaye atakayetambua hisia zako. Hivi nitaweza kumpenda mwanaume mwingine mimi zaidi ya Baraka? Huyu ni mwanaume wangu wa kwanza. Sikutaka kuwa na mwanaume mwingine mimi zaidi ya huyu mwanaume wangu wa kwanza. Nilitaka yeye ndio anioe jamani. Kwa nini Baraka amenifanyia hivi lakini? Aliendelea pale kulalamika Diana. Diana, hebu acha ujinga mdogo wangu. Hebu lala vizuri kwa amani tu. Kwani wapi pameandikwa kwamba mwanaume wako wa kwanza ndio lazima akuoe? Achana mawazo hayo. Songa mbele mdogo wangu. Achana kabisa na huo ujinga unaowaza kwa sasa. Alizungumza pale Amanda na basi Amanda akaanza kumhadithia mdogo wake visa mbalimbali na hatimaye alikuwa akicheka maana alimwambia visa ambavyo vilikuwa vikichekesha. Ila ghafla alipigwa simu na kuangalia ni nani ambaye alikuwa akimpigia simu, alikuwa ni mume wake. Basi Amanda akapokea simu ile. Amanda, uko wapi muda huu mke wangu? Alizungumza pale Bwana Peter na ndio lilikuwa swali la kwanza kumuuliza mke wake. Ikabidi Amanda aanze kumuelezea mume wake. Leo kulikuwa na shughuli nyumbani, mdogo wangu alikuwa anatolewa mahari. Ndio nimekuja ila tumechelewa kumaliza, kwa hiyo nalala huku huku. Nitarudi nyumbani kesho. Mjinga wewe. Nilijua tu kuwa leo haupo nyumbani. Unajua ujinga wa namna hii mimi sitaki kabisa katika nyumba yangu. Aya, rudi nyumbani kwangu sasa hivi. Jamani mme wangu, sasa hivi ni usiku, nitarudi vipi? Unajua usinifanye mjinga Amanda, eh? Nimekwambia uondoke, eh? Sasa hivi na urudi nyumbani kwangu. Sitaki ubaki huko. Mme wangu, nakuomba basi niondoke kesho alfajiri, ila sio kwa muda huu. Alizungumza Amanda na Peter akakata simu ile. Dana alimwangalia dada yake na kumuuliza, kwa hiyo nataka muda huu ndio urudi nyumbani kwako? Ndio hivyo mwenzangu, yaani huyu mwanaume hataki mema kabisa kwangu. Kweli kabisa ni muda huu nirudi nyumbani. Nikikabwa je njiani? Huyu mwanaume huyu nadhani alinioa basi tu, ila anipende wala nini huyu. Pole sana dada yangu, kumbe kuolewa sio kupendwa eh? Mdogo wangu, wewe acha tu yanayonisibu mimi, nikikusimulia hutatamani kabisa kuolewa maisha yako yote, ila acha tu nibaki tu nayo mwenyewe moyoni mwangu. Dada, ndio mambo ya yale ya ujumbe sijui wa ndoa ya mashaka. Yaani huo ujumbe hauna athari yoyote katika ndoa yangu, ila kinachotokea kwenye ndoa hii nadhani hata mtoa ujumbe sijui kama alikuwa sawa, maana hii sidhani kama ni ndoa ya mashaka, yaani ninaona ni ndoa ya kifo, ila acha tu nivumilie mdogo wangu. Dada jamani, unajua mambo yakizidi bora kujiepusha mapema. Utawezaje kuvumilia siku zote hizo? Diana, nitavumilia tu mdogo wangu. Nahisi kuna mahali nakosea, nitajirekebisha na ndoa ya kifo itakuwa na uhai tena.
Dada, lakini ndio hivyo mdogo wangu. Kuna vitu niliongea na Aisha. Naamini tu ndoa yangu itapata uhai tena. Basi wakaongea ongea pale na kulala. Na saa 11 alfajiri Amanda alipigwa simu tena na mume wake. Na bado mume wake alimsisitiza kwamba arejee nyumbani kwake. Kwa hiyo basi aliinuka na kujiandaa kwa ajili ya kuondoka zake. Amanda alivyoondoka, Diana akaona ni vyema ajiandae pia kuelekea kazini. Ingawa kwa jinsi alivyokuwa akijihisi moyoni mwake siku hiyo hakutaka kabisa kuelekea kazini, ila aliona ni vyema tu aende ili kutuliza akili yake. Alihisi pengine akionana na watu mbalimbali basi anaweza kupata nafuu katika mawazo yake. Amanda sasa alipanda daladala ya kwanza kama kawaida yake, ila leo kwenye daladala alikutana na Paulo, kwa maana Paulo alikuwa amerejea katika kazi yake ile ya ukondakta. Paulo leo alionyesha kufurahi sana kwa kitendo cha kumuona Amanda kwenye lile daladala. Alimsalimia kwa furaha sana. Amanda alikuwa amekaa kwenye siti karibia na mlango, kwa hiyo Paulo aliweza kupata nafasi nzuri ya kuzungumza naye. Amanda, nimekukumbuka sana, natamani tungekuwa kama zamani. Amanda, ukonda ni kazi kama kazi nyingine tu. Ipo siku na mimi maisha yangu yatabadilika na tungekuwa wote, ingependeza kufurahia maisha yetu. Aliongea pale Paulo. Hebu tuachane na hizo habari Paulo. Kwanza niambie ni kwa nini umesema mume wangu sio mtu wa kawaida? Amanda, yule jamaa sio mtu wa kawaida kweli Amanda, nakwambia. Hebu jaribu kumchunguza vizuri. Mume pekee ambaye nilikuwa nakufaa na ninakufaa hadi kesho ni mimi tu, ila huku kwingine unahangaika tu. Amanda, ipo siku utatambua thamani yangu, utatambua thamani ya Paulo. Paulo, hebu acha hizo habari. Nimesema kwamba mimi na wewe tubaki kuwa kaka na dada na si vinginevyo. Jifunze basi kuheshimu mke wa mtu, maana mimi ni mke wa mtu kwa sasa, yani sio kama vile tulivyokuwa mwanzoni kuwa naishi sijui kwa wazazi, ila kwa sasa mimi ni mke wa mtu. Jina langu si Amanda tu, bali jina langu kabisa ni Mrs. Peter. Naomba uniheshimu basi Paulo. Amanda, usigune. Usigune kaka yangu. Ndio hali halisi iko hivyo. Amanda, kaka tena? Ndiyo, wewe ni kaka yangu, kwani kuna kitu ambacho nimekosea? Alizungumza vile Amanda, na gari lilivyokuwa limefika mwishoni, Amanda alishuka kisha kaenda kupanda gari nyingine. Yaani Paulo alikuwa akimwangalia tu Amanda, kwenye moyo wake bado alikuwa akimpenda sana binti huyo. Alipokuwa kwenye daladala ya pili, basi Amanda kama kawaida alijikuta akipitwa na usingizi mzito. Kwenye ule usingizi alijiwa na ndoto. Akajiona kwamba amekwenda hospitali kupima ujauzito na akajikuta ni mjamzito. Ila wakati anatoka nje pale hospitalini akamuona yule mama wa kulia yule mama ambaye mimi nimempa jina la Kigagula mwana Isaya yule. Ambaye mara nyingi alikuwa akimtokea Diana pamoja na Amanda. Yule mwanamke ambaye alikuwa ameandika ujumbe wa ndoa ya mashaka. Yule mwanamke alipomuona tu Amanda, Amanda alishtuka sana kutoka katika ile ndoto na kumsikia kondakta akitaja kituo ambacho alichokuwa akishuka. Basi aliinuka na kushuka huku akielekea nyumbani kwake. Alitafakari sana kuhusu ile ndoto ila kupata majibu ya moja kwa moja. Ila afadhali imekuwa ni ndoto, maana simpendi yule mama yule, sipendi hata kumuona. Yaani simpendi yule mama mimi. Ndio ameniwekea gundu katika ndoa yangu. Alijiongelesha pale Amanda na kuendelea na safari yake. Sasa kwa upande wa Diana, yeye akiwa kazini siku hiyo hakuwa na raha kabisa, kwa sababu muda mwingi alionekana akifuta machozi yake. Yule mfanyakazi mwenzake ambaye ni Zaina alihisi kwamba Diana alikuwa na matatizo, kwa hiyo akamfuata na kumwambia, Diana, kama una matatizo usijilazimishe kufanya kazi, omba ruhusa ukapumzike nyumbani. Hapana, nipo sawa tu. Aligoma pale Diana kwenda kuomba ruhusa. Kisha Zaina akarudi kwenye eneo lake la kazi, ila alipomwangalia Diana alijikuta akishikwa na huruma sana. Yaani alihisi kwamba Diana alikuwa na matatizo.
Basi Zaina akainuka na kwenda ofisini alikuwa akifanya kazi Dani. Alimueleza kuhusu hali aliyokuwa nayo Diana na ambavyo Diana alivyokuwa amegoma kwenda kuchukua ruhusa akapumzike. Nimekuja kukwambia wewe, maana wewe ni kaka yake. Huenda atakuelewa kwa kweli, na mhurumia sana Diana. Hawezi kufanya kazi kwenye hali ile, maana anaonekana akiwa na mawazo sana. Alafu analia muda wote. Hawezi kufanya kazi kabisa, anajilazimisha tu. Aliongea pale Zaina baada ya kwenda kukutana na Dani. Sawa, nimekuelewa. Ngoja nikaombe ruhusa nimpeleke nyumbani. Itakuwa vizuri. Basi Dani aliomba ruhusa na kwenda kumwombea ruhusa Diana, kisha akamfuata na kumwambia kuwa waondoke. Hapana, mbona mimi bado nafanya kazi? Diana, haiwezekani kufanya kazi kwenye hali hiyo. Utakosea tu, yani haiwezekani kabisa. Naomba tuondoke Diana. Nimeomba ruhusa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, umenisikia? Alizungumza vile Dani, na basi Diana alikubali kutoka pale kwenye eneo lake la kazi, kisha akaongozana na Dani kuelekea nyumbani. Walipofika nje, Dani alichukua bajaji na kupanda na Diana, kisha akamwambia, nitakupeleka kwenu ukapumzike, umenisikia Diana? Hapana, mimi sitaki kwenda nyumbani. Akili yangu haipo sawa, nitakwenda nyumbani hadi muda wa kazi utakapokwisha. Ah, sawa. Basi leo twende ukaperform nyumbani kwangu, alisema Dani. Na muda huo huo Dani alimwelekeza nyumbani kwake yule dereva wa bajaji, kisha aligeuza ile bajaji na kuanza kuelekea nyumbani kwa Dani. Kwa upande wa Diana hakuwa na tatizo kwenda nyumbani kwa Dani, ila tu hakutaka kurudi nyumbani kwao kwa muda ule, kwani alijua bado angekuwa na mawazo sana. Walifika nyumbani kwa Dani, kisha Dani alimkaribisha Diana ndani, ambaye bado alionekana kuwa na mawazo hata alipokuwa ameingia ndani. Sasa baada ya kuingia ndani, Dani alimuuliza vizuri Diana, kwani tatizo ni kitu gani hadi unakuwa katika hali hiyo Diana? Diana alianza kulia tena baada ya kuulizwa swali hilo. Kisha Dani akamsogelea karibu yake na kuanza kumbembeleza. Alikuwa akihitaji kuambiwa ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikimsumbua pale Diana. Kwa kweli mpenzi msikilizaji, Diana alikuwa akilia sana, ila aliamua kumweleza Dani ukweli. Yaani hakuweza kabisa kumficha kile kitu ambacho kilichokuwa kikimliza kwa muda ule. Dani, nilimpenda sana Baraka, ila nilijua yeye ndio atakayekuwa mume wangu, ila amenifanyia mambo ya ajabu sana. Mambo gani hayo Diana? Diana alimueleza pale Dani kila kitu ambacho kilichokuwa kimetokea pale, yeye na Baraka, swala la kuja kulipa mahari na lile swala la kupokea mwanamke simu yake. Kaka Dani, yani kweli nampigia simu Baraka anapokea mwanamke. Kwa nini mimi ananifanyia hivi? Sababu anajua kwamba nampenda sana jamani, kwa nini lakini? Alizungumza pale Diana na alikuwa akilia kwa uchungu. Dani yeye alikuwa akimbembeleza tu na kumwambia pale Diana, pole sana Diana. Mara nyingine kuna mambo huwa yanatokea kwenye maisha yetu ili kutufundisha. Yaani huyo mjinga huyo anayesumbua akili ya mrembo kama wewe atajutia. Pole sana lakini. Asante kaka. Ah, Diana, naomba uache kuniita kaka. Unafanya hata nishindwe kabisa kuongea ninachotaka kukisema kwako. Dani, unataka kusema nini kwani? Diana alimkumbatia pale Diana kwa nguvu na kuanza kumwambia maneno ya kumbembeleza. Diana, naomba tuwe wapenzi tafadhali. Swala la mimi kuwa na wewe kama kaka na dada, hapana Diana, nakupenda. Alizungumza pale Dani kwa sauti ya kubembeleza, sauti ambayo kidogo ilikuwa imejawa na mitetemo hivi. Sio kama sauti yangu hii hapa ambayo nasimulia mimi hapa Victor Manda, hapana. Ilikuwa ni sauti ambayo akiongea na mtoto wa kike kidogo lazima uweze kuingia mkenge. Si unajua kuna wanawake wengi wanapenda sauti nzuri, ila sio kama sauti ya kwangu hii. Na kiukweli Dani alikuwa akionyesha kabisa kwamba alikuwa ameshikwa na hisia fulani hivi. Kwa Alikuwa akimbembeleza Diana huku akimpapasa, na mwisho wa siku Diana akalala pale kwa Dani. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kulala kwa mwanaume mwingine zaidi ya Baraka. Yaani katika maisha yake Baraka ndio alikuwa ni mwanaume wake wa kwanza kabisa, mwanaume ambaye alikuwa amekata utepe ule. Ila siku hiyo alikuwa amelala na mwanaume mwingine kwa mara ya kwanza kabisa ambaye ni Dani. Walipomaliza pale, Diana alijikuta akijawa na aibu kwenye sura yake, kwani hakutegemea kama mwisho wa siku angejikuta amelala na Dani wakati alimheshimu kama kaka yake. Ila Dani alimsogelea na kumtaka Diana asijihisi vibaya. Alimkumbatia na kumwambia, Diana, tumefungua kurasa mpya wa mapenzi. Kwa sasa sahau kabisa kiumbe anayeitwa Baraka. Mimi ndio mpenzi wako kwa sasa na ndio mume wako mtarajiwa, maana nitakuoa Diana. Nakupenda sana. Diana ilibidi tu aweze kutabasamu baada ya kuambiwa maneno matamu kiasi hicho, ila alikuwa ameshikwa na aibu ya hali ya juu. Kisha Dani aliweka maji kwenye bafu lake na kumtaka Diana waende kuoga. Dani, naona aibu. Diana, sikuchungulii bwana, twende tukaoge. Hapana, mimi naona aibu. Basi Dani alimwacha pale Diana atangulie kwenda kuoga, kisha yeye alifuatia, ambapo Diana alivaa nguo zake haraka haraka, yani alihisi aibu, yani alikuwa ni akutegemea swala lile kutokea, ni kulala na Dani lilikuwa ni swala ambalo hakuliwazia kabisa katika maisha yake. Basi waliondoka pale nyumbani kwa Dani, ambapo Dani alikwenda kwenye mgahawa na Diana na kumtaka aagize chakula chochote ili wale ndipo ampeleke nyumbani kwao. Kwa hiyo basi pale waliagiza chakula na kuanza kula, ila muda wote huo Diana hakuweza kabisa kumwangalia Dani usoni, maana alikuwa na aibu sana. Walipomaliza pale ndipo Dani alimrudisha Diana nyumbani kwao na kumwacha akiingia ndani. Ilikuwa ni usiku tayari, maana ilikuwa ni saa 2:30 usiku. Diana aliingia nyumbani kwao na kumkuta mama yake sebuleni, akamsalimia, ila mama yake alimuuliza, mbona leo umechelewa sana Diana? Tatizo nini mwanangu? Kulikuwa na kazi sana mama leo. Alafu mbona umerudi na furaha sana? Au unajua kilichotokea? Hapana mama, kwani kimetokea nini tena? Diana, leo mchana alikuja Baraka hapa na mshenga wake na wamesema kuwa walipatwa na matatizo, ila hawajanieleza ni matatizo gani. Sema ameleta mahari hii hapa shilingi 100,000. 100,000? Ndiyo, shilingi 100,000 ndio ameleta hapa. Unashangaa nini sasa? Tena na vile vitu ambavyo tumemwambia kwamba avilete, sijui vitenge, sijui mashuka, hajaleta hata kimoja. He. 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 Diana, usishangae, ndio hivyo mwanangu. Kwa hiyo Baraka kashakutolea mahari, si umemng'ang'ania mwenyewe? Ndio kaleta mahari hivi hapa. Nilitaka kuikataa ila nikajua mwenyewe ungerudi ungechukia sana kuwa kwa nini nimekataa mahari ya chizi wako. Alizungumza mama yake. Diana alimwangalia pale mama yake kisha akaenda chumbani kwake, maana kwenye akili yake muda huo alijihisi kutokuwa na mawazo tena na Baraka. Aliingia chumbani kwake na kujiinamia huku akisema, siku zote sikujua kama kuna wanaume wapo vizuri zaidi ya Baraka. Mbona naanza kumpenda Dani? Je, Baraka itakuwaje kama alikuwa na matatizo kweli? Je, na mimi ni sharana na mwanaume mwingine? Sijui itakuwaje kuhusu Baraka wangu. Alipomaliza kuzungumza vile, ndipo simu yake ilianza kuita. Alichukua na kuanza kuongea nayo. Mpigaji alikuwa ni Amani, yani rafiki yake mkubwa kabisa na Baraka. Samahani Diana kukupigia muda huu, ila nilitaka kukuuliza, hivi huyu Baraka alikuja kweli? Aliuliza pale Amani baada ya Diana kupokea simu ile. Kwa nini umeuliza hivyo? Mimi nilikuwa kazini. Unajua huyu Baraka jamani, sijui nimfanyeje mimi. Nimemsema sana leo baada ya kugundua kuwa alitakiwa kulipa mahari jana ila hakutokea kwenu.
Kabaki tu kukupiga chenga. Najua ni fedha gani ulioipata kwenu, yani huyu Baraka huyu. Kuna vimwanamke visivyokuwa na faida kwake vinasumbua sana akili yake. Na nilishamwambia kwamba akikupoteza wewe, hakuna mwanamke mwingine atakayempata kama wewe. Pole sana Diana. Pole sana kwa kutembea na chizi kama Baraka. Asante sana shemeji. Hivi Diana, yani kumbe na leo hajaja tena. Huyu jamaa hatakuja kufanikiwa maishani mwake. Nakwambia Diana atakuja kukuomba msamaha huyu mjinga huyu. Kuna siku tu atakuja kukuomba msamaha. Alizungumza pale Amani na basi waliongea pale kwenye simu. Diana hakumweleza ukweli kwani alitaka kujua zaidi. Na alipomaliza tu kuongea na Amani alijisemea peke yake. Hivi kumbe huruma ilikuwa kinijia kwa ujinga wangu tu. Kwa sasa Baraka sikutaki katika akili yangu kabisa. Baraka, naomba utoke kabisa katika akili yangu na utokomee huko unapokwenda. Nataka mawazo ya Dani tu. Itakuwaje na Recho akijua? Mbona napo ni hatari? Alijisemea pale Diana na mara simu yake ikaanza kuita. Na kuangalia akaona ni namba ya Dani ndio ilikuwa ikimpigia. Diana alikuwa amesevu namba ya Dani, kaka Dani. Basi akatabasamu na kupokea simu ile. Diana mke wangu, umelala? Diana alitabasamu baada ya kusikia akiitwa pale mke wangu. Kisha akamjibu pale Dani, bado sijalala. Vipi wewe? Hata mimi bado sijalala, ila nakutakia usiku mwema Diana wangu. Usiwe na shaka, mimi na wewe mpaka milele. Umenisikia Diana? Alizungumza pale Dani, na basi Diana pamoja na Dani waliamua tu kulala kwa sababu kwa muda huo Diana alikuwa ameshashiba tayari. Kesho yake asubuhi na mapema Diana aliamua kumfuata mama yake kabla ya kwenda kazini. Alitoka tu na kuanza kuzungumza naye. Mama, naomba hiyo hela aliyoleta Baraka ishughulikie gharama zote za Jumapili na hasara ambayo ameisababisha. Alizungumza pale Diana, lakini mama yake kidogo kama alionyesha kutokumwelewa Diana. Sasa Diana, si natakiwa nisubiri kwanza wajomba zako ni waonyeshe hii pesa. Mama, uwaonyeshe pesa ya nini wakati ni aibu hiyo? Mama, fanya kama nilivyokuambia. Alizungumza pale Diana na kuondoka zake huku akijisemea. Yaani mwanaume kala 300,000 yangu, alafu kaleta 100,000 kwetu. Huyu Baraka huyu, hapana, simtaki kabisa. Basi Diana anafika kazini kwake na kuanza kazi, na leo ilikuwa ni tofauti kabisa na jana yake, kwa sababu Diana leo alionekana akiwa na furaha muda wote. Na hata alipokuwa amemaliza kazi alirudishwa nyumbani kwao na Dani. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa ratiba mpya. Diana akimaliza kazi basi anarudishwa na Dani nyumbani. Alikuwa akipata mapenzi mazuri kutokea kwa Dani, na sio kama alikuwa akiyapata yale mapenzi aliyokuwa nayo Baraka, hapana. Dani alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa akimpenda Diana na alikuwa akimjali kwa kila namna. Basi leo tutoke pale kwa Diana pamoja na Dani, moja kwa moja tuelekee nyumbani kwa Amanda. Amanda leo alikuwa ametembelewa na rafiki yake anayeitwa Aisha, yule rafiki yake mkubwa kabisa. Walianza pale kuzungumza baada pale ya Aisha kufika pale nyumbani kwa Amanda. Amanda, usione kimya mwenzio, nilikuwa nafuatilia ile issue ile ili nijue ni sehemu gani sahihi ya kwenda kwa ajili ya yale mambo yetu yale. Ni sehemu gani sasa umeipata? Sikia Amanda, kuna mtaalamu huyo yupo Mbagala Charambe. Yaani nasikia huyo ndio mwisho wa matatizo. Ndoa yako haitosumbua tena. Yaani hakutokuwa na kidudu mtu ambaye atasumbua ndoa yako. Na ndio itakuwa mwisho kabisa wa matatizo yako yote. Shoga, twende lini basi? Twende kesho asubuhi shoga yangu. Yaani wewe ukiwa tayari tu, hata kesho tunaondoka. Sawa basi, kesho tutakwenda, hakuna tatizo. Alisema Amanda, na alionekana kabisa alikuwa amefurahi sana baada ya kupata taarifa ile. Hebu niambie kwanza, mume wako yupo?
Uliza pale Aisha. Hayupo, amesafiri. Basi hiyo ndio vizuri, maana hamna wa kutuzuia kwenda huko. Yaani hakuna sijui kumuaga, sijui naenda wapi, hapana. Itakuwa ni vizuri sana. Basi Amanda akaagana pale na Aisha na kukubaliana kwamba kesho yake basi aweze kwenda huko kwa mganga Mbagala Charambe huko. Aisha kaondoka zake na Amanda kurudi ndani kuendelea na shughuli zake. Aliandaa chakula na kuanza kukila. Muda kidogo akasikia simu yake ikiita na kuangalia alikuwa ni mume wake ndio alikuwa akipiga simu ile. Basi Amanda alipokea simu ile. Nyumbani hapo alikuja nani leo? Peter alimuuliza Amanda baada ya Amanda kupokea simu. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa mume wangu. Amanda aliamua kumdanganya mume wake maana alijua kama angemwambia kweli basi pasingekalika pale nyumbani kwa sababu Peter alikuwa ameshamkataza mke wake kuhusu masuala ya marafiki. Amanda, unanidanganya eh? Sikudanganyi mume wangu. Si alikuja yule rafiki yako yule mjinga mjinga yule? Eh? Au unajua sijui? Kiukweli Amanda aliamua kukaa kimya, kwani ilikuwa ni vigumu sana kwake kujua ni vipi mume wake ametambua kwamba Aisha alikuwa amefika pale nyumbani kwake. Kisha Peter akaendelea pale kuzungumza. Sasa Amanda, ole wako kesho uende na huyo rafiki yako mjinga mjinga kwa huyo mganga. Yaani huna akili wewe mwanamke jamani. Na kuhudumia kila kitu, na kulisha, na kuvisha, ila bado unataka kujaribu kuniloga. Amanda, kwa nini lakini? Hapana mme wangu, hapana, mimi mbona sikurogi. Amanda aliongea kwa uoga sana kwa sababu hakutegemea kabisa kama angegundulika ile mipango yake. Yaani hakujua kama Peter amefahamu vipi kwamba alikuwa akielekea kwa mganga. Kisha Peter akamwambia tena Amanda, Amanda, nimekwambia kwamba usije ukathubutu kwenda kwa huyo mjinga mwenzio na huyo kwa mganga usijui. Yaani usije ukathubutu. Nadhani utakuwa umenielewa. Nimekuelewa mme wangu. Basi Peter akakata simu ile na Amanda hata hakuwa na hamu kabisa ya kula. Ilikuwa imemuisha kiasi kwamba akaanza kuangalia ile nyumba. Labda palikuwa na kamera ambazo zilikuwa zimewekwa sehemu, lakini hakuna chochote ambacho kilichokuwa kimewekwa katika nyumba ile. Alijikuta akiangalia sana dari la nyumba ile, huku uoga fulani ulikuwa umemshika hivi. Basi aliacha kula chakula na kuelekea kulala. Ila wakati amelala alijiwa na ndoto ya yule mwanamke yule. Yule mwanamke wa kulia muda wote. Mwanamke ambaye alikuwa alimpa ile ujumbe wa ndoa ya mashaka. Una mimba wewe? Una mimba? Amanda alijikuta akishtuka kutokea usingizini. Yaani baada ya kusikia sauti kwamba ikimweleza alikuwa na mimba. Alikosa kabisa usingizi. Ukijumlisha maneno ya mume wake pamoja na vimbwanga vya huyu mama huyu, vilimkosesha raha kabisa Amanda. Basi palipokucha Amanda alijiandaa kwa ajili ya kuelekea hospitali ili kuhakikisha kama ni kweli alikuwa na ujauzito. Kwa hiyo Amanda aliacha lile swala la kuwasiliana na Aisha kuhusu kuelekea kwa mganga kwa muda ule. Akaelekea hospitali kwa ajili ya kupima, ambapo ni yule yule daktari aliyekuwa akimpimaga mara kwa mara. Alikuwa akimshughulikia Amanda. Kwa kweli daktari yule alikuwa akimhurumia sana kitendo cha mimba zake kuharibika. Leo tena alimpima na kumkuta Amanda akiwa na ujauzito. Hongera sana Amanda, una ujauzito. Oh, asante daktari. Ila mimba zenyewe hazikae kabisa hizi. Amanda, wala usiwe na hofu. Muombe sana Mungu, hayo mambo yatafika mwisho. Alizungumza daktari, na basi Amanda alimuaga daktari yule na kutoka nje. Ila alipokuwa amefika nje, uso kwa uso alikutana na yule mwanamke. Mwanamke ambaye alikuwa amempatia ujumbe wa mashaka, mwanamke ambaye alikuwa akimtokea mara kwa mara yeye pamoja na mdogo wake ambaye ni Diana, mwanamke ambaye mimi nimempa jina la Kigagura mwana Isaya asiyekuwa na haya. Ndio Amanda alikutana naye uso kwa uso.
Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena baada ya Amanda kupata ujauzito mwingine? Tumeona Amanda amepima, amekutwa na ujauzito, ila anatoka nje pale anakutana na yule mwanamke ambaye mara nyingi huwa anamtokea katika hali ya kutatanisha. Kwanza huyu mwanamke ni nani? Na vile vile kwa upande wa Peter, mbona Peter anaonekana kama ni mtu wa ajabu sana? Peter ni nani mpenzi msikilizaji? Basi tukutane katika sehemu inayofuata ili tujue nini ambacho kitaendelea. Penzi la Diana pamoja na Dani sasa limeanza kuchipua, na ndugu yetu Baraka yule Mario yule tunamwona sasa anakwenda kukipata cha mtema kuni. Je, nini ambacho kitaendelea kwa upande wa Diana, Baraka pamoja na Dani, na nini ambacho kitaendelea kati ya Peter, Amanda pamoja na huyu mwanamke Kigagura mwana Isaya sikuwa na haya huyu? Nini kitachoendelea hapo? Ndoa ya Mashaka bado inazidi kuchanja mbuga na tutakutana katika sehemu ya 10. Usisahau ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, hapa YouTube hapa, usisahau kubonyeza hapo neno subscribe. Hii itakufanya huo unapata simulizi zetu kwa wakati kabisa. Yaani tu tutakapokuwa tukituma simulizi, basi utakuwa ukipata simulizi hizo. Sasa mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba asante sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika tamati ya sehemu ya 9 simulizi Ndoa ya Mashaka. Tukutane tena katika sehemu ya 10 ya simulizi. Bye bye na nikutakie siku njema.